Hapa ni Nyasa Magengeni, halmashauri ya mji Masasi, na tumetembelea kwenye mtaa wa Nyasa, amini kata ya Nyasa, na hapa ni mtaa wa Nyasa Magengeni. Na lengo kubwa tunaenda kwa mzee mmoja anaitwa Mchopa. Yeye ni fundi ambaye anatengeneza majiko, masufuria kwa kutumia aluminium, lakini akichanganya na udongo. Wateja wanasema ni bidhaa imara sana, ama kwa taarifa ambazo tumepewa ni bidhaa imara sana. Kwa hiyo tunataka twende hadi nyumbani kwa mzee Mchopa tukaone bidhaa ambazo anazozitengeneza. Na moja kwa moja ukifika Nyasa Magengeni, au ukiwa unakaribia kwenye barabara inaelekea shule ya msingi ile tunaiona pale mbele yetu, unaacha kibao cha kushoto kule mbali sana, unarudi nyuma kama mita 5 hivi. Lakini pia upande wa kulia kuna barabara hii ambayo inaelekea nyumbani kwa mzee Mchopa. Na moja kwa moja tuweze kwenda mtaani kwake tukaulize kama tutapata nyumba mzee Mchopa kwa haraka kama iko barabarani, lakini kama tutaelekeza nyumba mzee Mchopa iko wapi. Na barabara yenyewe ni hii ya kulia, unaacha ile kule ya shule ya msingi Nyasa, naingia hivi kulia kwenda nyumbani kwa mzee Mchopa.
Safi tu, habari.
Samahani wenyeji, tulikuwa tunamuulizia mzee mmoja anaitwa Mchopa, anatengeneza masufuria ya nani hivi, aluminium.
Bila samani. Ya si wenyeji. Ya aluminium. Ah, huyo namkumbuka.
Unamkumbuka?
Mpaka nyumbani kwake.
Maana tumeelekezwa ni hapo, unaweza tusaidia kutuonesha kidogo?
Ah, njia yake, njia hii hapa hii.
Hebu tusikize kidogo.
Sasa asante.
Kama kwa Mchopa wala sio mbali sana kutoka hapa.
Habari zenu kina mama? Salama, shikamoni.
Aha, naona kimchochoro huu hapa. Hii hapa ni njia kwenda kwa Mchopa.
Ndio.
Nyumba yake hapa iko mbali sana. Hata kwa kidole naweza kuonyesheni hiyo hapo.
Okay.
Ehe. Naona hiyo fence hapo hiyo. Kuna fence hapa.
Hii ambayo haijamalizika?
Eh, hii hapa fupi hapa. Hapo ndo kwa Mchopa hapo.
Okay.
Mkishafika hapo tu mnazunguka kwa upande wa kulia, basi mtafika nyumbani kwake.
Ndio. Sasa shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Wewe mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kangomba.
Bwana mkubwa?
Mimi naitwa Bwana Omari.
Bwana Omari. Ah, basi. Zile mzee Mchopa kazi anazofanya mnasemaje kabla tujafika kule?
Ah, sasa huyo jamaa.
Nataka uwe shuhuda kwanza.
Huyo jamaa ni mbunifu. Huyo ni mbunifu kwa sababu alipokuja hapa akaanzisha huo mradi, kwa kweli tumemsifu sana. Anatengeneza masufuria yale ya aluminium, yani machakachaka ya masufuria na okota okota yale za aluminium zile, alafu zile akishaziokota anazitengeneza anavyojua mwenyewe kwa sababu yeye ndio mjuzi.
Ndio. Ndio.
Tunaona tu sufuria zinatoka vizuri kila siku, masufuria, mabeseni, haya nini, maframpeni, basi vitu tu mchanganyiko.
Trumpet.
Ah, kwa kweli ametuacha hoi. Na hata mimi kwa kweli napenda hata nikajifunze kwake.
Sasa si uende, fursa si unayo tena jirani.
Fursa naye nitakwenda, na mimi ni jirani yangu sababu nitamwona hata bwana naomba nifundishe.
Utaenda?
Hii hatua umefikia wapi bwana?
Asante. Mzee wangu, wewe hauna hata nyumbani sufuria moja bwana Mchopa ukatuoneshe au
Yaani kifupi, sufuria Bwana Mchopa bado sijajiandaa naye kwa sababu yeye huwa anatengeneza mara nyingi huwa zinachukuliwa tu ghafla. Hata mimi nimefahamu tu karibuni.
Kwa watu wanabeba tu.
Watu wanabeba, yani yule jamaa kwa kweli ni mbunifu sana.
Ila kuziona umewahi kuziona.
Yaani anatengeneza ule umahiri hasa wa sufuria.
Ndio.
Na pengine nilikuwa na mitambo support, yani akapata support yule jamaa. Kweli hata vijana wengine wangepata ajira.
Okay.
Yeah.
Majina nani mzee wangu?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Omari Furaha Mtende.
Omari Furaha Mtende.
Yeah.
Mtu wa pwani wewe?
Mimi hapana, ni mzaliwa wa hapa ila sema pwani nimekaa sana.
Maana Mtende.
Yeah.
Basi asante.
Yeah.
Basi mimi acha nifike kwa mzee Mchopa jamani.
Basi haina shida, basi ni hapo jirani tu.
Asanteni wazee wangu.
Ah, asante kabisa.
Mungu awabariki.
Amina, amina.
Na mtazamaji, sasa hivi tunaenda nyumbani kwa mzee Mchopa. Tukaone bidhaa ambazo anazitengeneza. Tumeelekezwa nyumba yake ni hii hapa hii. Hapa hapa wamesema tuzunguke tu kulia, inakuwa tumeshafika tayari. Mtazamaji wa Masasi Online TV, tayari tumefika nyumbani kwa mzee Mchopa maarufu hivyo. Majina yake kamili atatuambia, na tayari sasa hivi tuweze kufanya naye mazungumzo kabla tujaenda kujionea kile ambacho yeye anakifanya. Na maana unatamani kujua huu ujuzi aliupata wapi, lakini pia kwa nini. Mzee, habari?
Safi za kazi.
Tunashukuru Mungu.
Ndio.
Kwa mimi nakujua kama mzee Mchopa maarufu, huenda ikawa jina la utani. Nataka tujitambulishe kabisa ili mtu aweze kufahamu na hapa tulipo kabisa.
Yeah. Jina langu kamili ni Felix Danieli Mchopa. Ni mwenyeji wa Nyasa B. Na hapa ni nyumbani pangu.
Hapa nyumbani kwako.
Yeah.
Labda una familia ikoje?
Na familia ya watoto 6, ila wengine naona wameshatoka hawako katika mazingira haya na wengine bado wapo hapa hapa naishi nao.
Sawa, mtoto, mama
Mama yupo.
yupo pia.
Yupo pia.
Basi sawa. Mzee, tumepata taarifa kwamba una kiwanda hapa na unatengeneza masufuria.
Masufuria, maframpeni na vitu vingine vidogo vidogo.
Okay.
Yeah.
Sasa mzee wangu tu kabla tujaenda kuangalia kule, huu ujuzi kwanza wa kutengeneza masufuria ulipata wapi? Nataka utuambie.
Lakini pia ilikuwa kuwaje mpaka ukaenda kupata huu ujuzi?
Aha. Nilikuwa nimetoka miaka ya nyuma kidogo, naona kama mwaka 2012 nilikwenda Mozambiki kwenye machimbo ya madini, lakini nikiwa kule nikaanza kuona watu wa kule wanaunda sufuria za aina hii. Kwa hiyo baada ya kuziona mimi nikashawishika, na baadaye nikaamua kuachana naye kazi ya machimbo kabisa. Nikasema ni bora basi nijifunze kazi ile. Ile kazi haitanipa faida sasa hivi, lakini baada ya kurudi nyumbani inawezekana nikapata faida kupitia kazi hii. Kwa kweli nikawaomba, kweli wakanitoza kiasi fulani cha pesa.
Ambacho ilikuwa shilingi ngapi? Mitikeshi ngapi?
Kule ilikuwa kama mitikashi 3,000 hivi.
Na nini kiliendelea hapo?
Baada ya kunikubalia na kulipa, nikawa najifundisha kule, nikaweza kule. Baada ya kuweza, ikawa ninaunda sufuria kule kule na kuingia mtaani kuziuza kule kule ili kujenga uzoefu wa kazi yangu.
Kwa hiyo mfumo wa maisha tena ulibadilika kutoka kwenye hadi
Kwenye machimbo nikaingia kwenye kazi za kuunda masufuria.
naam. Sasa soko kule lilikuwaje kwanza? Tuambie soko lake likoje hizi sufuria
Soko lipo.
kule Mozambiki sasa.
Lipo tu kama kawaida, ila utofauti kidogo na kwa sababu kule waundaji walikuwepo wengi kidogo. Na mifumo ya kule na uundaji wa huku. Sasa uundaji ni ule sasa kwenye kuboreshaji, wala waboreshi kama tunavyoboresha huku. Kwa sababu huku ninasafisha kwa kutumia ile grinder. Unaona, kwa hiyo sufuria inaonekana kwamba ina muonekano mzuri tofauti kule ndiko kiunda Mozambiki.
Kule na wanafanyaje? Wakishatengeneza tu basi.
Kisha tengeneza tu, wanakata ile sehemu ambapo ilikuwa namiminia ile keni, ukishakata maana yake basi wanaisafisha tu pembeni kidogo na kuanza kutumika.
Keni ile. Okay.
Ila kwa huku nimejiongeza, nimeamua kununua grinder ndogo kwa ajili ya kuifanyia usafi ile sufuria ili ikae katika standard.
Kuboresha.
Kuboresha.
Hongera sana. Sasa wakati unaiona hiyo fursa tangu ukarudi Tanzania mwaka gani?
Nilirudi awamu ya kwanza mwaka 2015, lakini baadaye nikarudi tena mwaka juzi kati kule kule Mozambiki. Nilivyorudi kule baada ya kufanya kazi kule, kwa sababu niliangalia kwa mwanzoni soko lilikuwa kidogo linasumbua. Lakini baada ya kurudi kule nikapata majibu tena, basi ngoja nisikate tamaa, ngoja nikaendeleze kazi Masasi kwanza.
Mwaka juzi kati tunamaanisha 2022 au?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikarudi hapa Masasi, ikawa naendeleza kazi hizi za uundaji.
Ehe, tuambie sasa, badala maisha yako badala ya kufika Masasi yalikuwaje, na watu ulivyowaambia unafanya hichi kitu, jamii ilikuchukuliaje, na ulipata ugumu gani kuingia kwenye soko, ile imani ya watu kukuamini kwa kile ambacho unakifanya? Kuamini ni bora, pia unatengeneza bidhaa bora.
Yeah. Ugumu ulikuwepo kwa sababu unapoanzisha kitu kipya, manake kwa kila mtu atakayekiona kile kitu, manake cha kwanza inawezekana akakihofu kwamba kitu hiki ni kigeni kwetu. Sasa inakuwaje tukishanunua tutapata hasara? Unaona? Lakini kuna baadhi yao waliweza kununua na kuanza kuzitumia. Walivyoziona ubora, ikawa watu wanaambiana mmoja hadi mwingine, kumbe zile sufuria ziko vizuri. Kwa maana yake kwa hatua hii ilifikia hatua sasa kuona kwamba wateja ninawapata siku hadi siku mpaka kufikia leo hii wateja bado ni wengi tu.
Soko ni kubwa kifupi.
Soko ni kubwa.
Asilimia kubwa ya maisha yako huenda unajishughulisha na kazi hii na kazi nyingine, ama niseme tegemezi kubwa la kipato chako asilimia kubwa ni nini?
Ni kilimo. Kwa sasa nasema ni kilimo kwa sababu kilimo ndio nimetoka nacho tangia siku za nyuma. Lakini baadaye nilipoingia kwenye kazi hizi naye nashukuru kwa kweli.
Uti wa mgongo.
Kama hela ya kula nyumbani pangu kwa kweli naipata.
Ina maana huwazi tena sasa hivi, labda nikasombe mchanga sehemu, sio nikafanya.
Iko kitu hapana.
Ukirudi zako shambani?
Nikirudi nyumbani kama ni basi kama na aluminium basi naunda masufuria naingiza sokoni, nauza najipatia kipato.
Okay, asante sana. Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Kuna siku ya wafanyakazi Mei Mosi.
Yeah.
Wewe pia niseme ni mfanyakazi wa hizi shughuli, si ndio?
Ndio.
Ama kwenye yale maonesho tunasikia maonesho ya Nane Nane ambako watu wengine wanaenda na bidhaa zao kwenda kuonesha sehemu za namna ile. Ushawahi kwenda kutangaza bidhaa zako? Lakini pia nitaka nifahamu pia kwa upande hata wa serikali ambayo inakuzunguka, ushawahi kwenda kuona jitihada zozote kwenda kuambia natengeneza hichi, waone namna ya kukukutanisha na wadau, labda mpanue kiwanda, mfanye hivi na hivi, kukuletea vijana, utoe elimu ili vijana wengi wawe na kazi pia. Kimewahi kufanyika chochote kati ya hivyo?
Hapana, hakuna ambacho kimewahi kufanyika.
Kwa kwenye maonesho.
Lakini nilikuwa natarajia kwa mwaka huu mwezi ambao wa 8 huu Ilibidi niandae sufuria alau wastani kama 10 au 15 niweze kuzipeleka pale kwenye maonyesho ili wakazione.
Sawa, asante sana. Sasa hivi mzee wetu tungependa kwanza tuende tukajionee namna unavyoweza kuunda hizi bidhaa. Tuambie basi hizi kwenye sehemu hii nini ambacho unakifanya?
Hapa ninaunda masufuria, lakini kwa hapa sasa hivi naiusha kwanza aluminium katika chombo chake cha kuyeyushia aluminium. Yeah.
Na chombo hiko ni kinatokana na nini ama kuna vitu vyote tunavotia mkiachana huo moto na?
Humu hakuna kitu chochote, ni hiki chuma tu ambacho tayari chuma hiki ndio ambacho kinaweza kuyeyusha aluminium yangu.
Okay. Basi sawa.
Kwa hiyo ninatia kama hivi.
Ndio. Kwa hivyo inaungua kabisa.
Hapo inayeyuka kabisa na inakuwa kama ni uji au maji tu mepesi. Kama unavyoona inavyozama jinsi nani kwenye chombo changu.
Ndio. Tuombe tuambie kwanza huu ni mchanga wa aina gani na umechanganya nini na nini?
Huu ni mchanga ni wa kawaida, sijachanganya na kitu chochote kile. Ila sipokuwa ili nifanikiwe jambo langu kuunda sufuria, manake huu mchanga inabidi uchekechwe, ulipate vumbi. Lile vumbi unachukua maji kidogo kama mlivyoona kipindi nanyunyizia, alafu unachanganya, kisha changanya unakuwa kama hivi ulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hapa ndio ninaanza kazi sasa ya kuunda sufuria.
Basi sawa, asante, acha tutazame.
Ya, haya, asante.
Na hapo unapoweka ni kwenye nini?
Hapa ninapoweka hii ni kama frame.
Ndio.
Lakini frame hii ina kombora. Na kombora lenyewe ni hili ambalo hili nitaliweka hapa na kuendelea na kazi ya uundaji.
Sasa la simu yale ya lodi kabisa. Yako juu ya mbele.
Na sasa hivi kinachofuata hapo?
Kinachofuatia ni kuchukua hiki kijiti ambacho ninazamisha katikati, ambapo hapa ndo patakuwa sehemu ya kumiminia aluminium.